Jinga na wewe, naomba unisikilize. Wale ndugu zako sitaki kuwaona nyumbani kwangu.
Mume wangu, kumbuka makubaliano yako wewe na mume wangu. Mlikubaliana unioe mwezi mmoja tu, mpaka sasa ni miezi mitatu. Na hutaki kunipa talaka yangu kama jinsi mlivyokubaliana.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Akili zako zinachaje? Unachotakiwa kufanya wewe ni kufikiria kabla ya kuongea kitu chochote kile. Alafu hapo kisha ndo utapike ujinga wako. Sikiliza nikwambie, mumeo hana akili. Anachojua yeye ni kufuga tu midevu yake na sio kufuga akili. Na ule ufupi wake ndio kabisa hakuna kitu. Amekuacha talaka hizo tatu. Wewe ni mke wangu.
Mume wangu, mbona sikuelewi?
Kumbe unajua kama mimi ni mume wako eh? Sasa ingia ndani ukapumzike, ili mradi uendelee kunipa raha za pwani na kunijazia dunia pia. Wacha mimi nende zangu nikanywe mchuzi wa pweza pamoja na alkasusi.
Na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoa no, nipo kwenye mabano, akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo. Ndoa yangu
Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto, mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
ndoa yangu, ndoa yangu.
Kanisusia mtoto,
Mume wangu, hebu tazama muda huu uliofika hapa nyumbani na muda uliotoka jana hapa nyumbani. Je, ni sahihi kweli kama mimi mke wako wa ndoa?
Hivi ni nani wa kunipangia mimi kurudi nyumbani hapa? Iwe kutoka ama kuingia, iwe mawio ama machweo, hapa ni nyumbani kwangu, hakuna mtu wa kunipangia. Unachotakiwa kujua wewe ni kitu gani mimi nahitaji kutoka kwako.
Mume wangu, naomba ukumbuke, na usipokumbuka kuna uwezekano mkubwa wa kuniunga mkono na kunivunja mguu.
Nataka unichemshie tangawizi, uniletee karanga, nazi pamoja na miogo na karoti usisahau.
Na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoa no, nipo kwenye mabano, akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo. Ndoa yangu
kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto,
ndoa yangu.
Wewe shetani wa mguu mmoja, hivi unaweza kuniambia ni nani aliyetengua sheria ya mwanamke kutoka nyumbani kwake bila idhini ya mumewe?
Mume wangu, mbona unakuwa mkali tu mpaka nakosa furaha ya ndoa yangu?
Mpuuzi mkubwa wewe! Hivi unaweza kusema au kutamani raha ya ndoa wakati kila siku hapa unataka taraka ili uende ukaishi na huyo mpuuzi mwenzio, si ndio? Sasa niambie, unatoka wapi?
Nisamee mume wangu, alikuja Kavumba kukuulizia ili kujua mustakabali wa jambo lenu, ili mimi kurudi kwa mume wangu.
Kenge wa kijani wewe, tena mshenzi mkubwa wewe. Ina maana umeanza kunisaliti, si ndio? Umeamua kutoka nje ya ndoa yako, umeamua kutoka nje ya ndoa yako. Yule sio mume wako, bali mimi ndiyo mume wako. Kenge mwekundu wewe, pita ndani kule tena.
Chakula changu chaliwa, mpishi na kataliwa, nakupenda mwenzio, usinipe jakalalo.
Fardoma Tondo Rebete na Omari ya Hunda.
Tamaa zimeniponza, sasa nauguza vidonda na mawazo, na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoa no, nipo kwenye mabano, akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo. Ndoa yangu,
kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto,
Dada, mbona uko hapa na wala si kwa Shem Kavumba?
ya Rabbi yangu roho.
ndoa yangu.
Kanisusia mtoto,
Dada, mbona umenyamaza kimya na usemi chochote? Niambie ukweli dada yangu.
Mdogo wangu Halima, nakuomba upumzike. Najua umechoka na safari ndefu, hivyo tambua leo utalala hapa, kesho tutazungumza vizuri, sawa?
Sawa.
Tamaa zimeniponza, sasa nauguza vidonda.
Fatuma, sitaki ujinga hapa nyumbani kwangu. Natakiwa kupata kila ninachokihitaji kwa wakati. Sasa sikiliza, nataka mtoto. Nimechoshwa na upweke wa hapa ndani, ukimya bila mtoto. Nakupa wiki moja tu, nataka nione mtoto hapa ndani.
Mume wangu, ndoa yetu ndo kwanza na miezi 3 tu. Angalau tungekaa kama mwaka hivi.
Aha, kumbe unanipiga sasa. Nimeshaanza kujua unanipiga kalenda ya muda mrefu ili mradi ufanye mipango na yule mjinga mwenzio mwende mkaishi wote, si ndio? Sasa sikiliza, mimi sitoi taraka hata uende ukaroge, hata kitokea kitu gani, sitoweza kukupa taraka. Nachohitaji hapa ndani ni mtoto na si vingine. Nimesema nahitaji mtoto hapa ndani na sio vingine. Bila hivyo utaiona nyumba hii chungu. Nakupa wiki moja tu, nahitaji mtoto hapa ndani.
Mume wangu, hiyo wiki moja mimba nitaitoa wapi? Na wakati unajua kabisa siku zangu za hatari zimeshapita. Nina miezi 3 sasa sipokei mshahara na unalijua hilo.
Koma wewe! Nyie ndio wanawake wa vijiti, sindano pamoja na vidonge. Ndio maana upo upo tu hapa ndani haueleweki. Sasa sikiliza, mimi nimeshakwambia nakupa wiki moja tu, nahitaji nione mtoto hapa ndani.
Hakikisha unavumilia. Mungu humpa kila mtu mitihani ili kujua nafasi yake na watu wake wa faida maishani mwake.
Na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano, nipo kwenye mabano, akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo.
Naomba kujua ukweli. Ni kwa nini dadangu kila siku analia na amekuwa mtu ambaye anakosa amani kila siku? Kwani wewe huoni kuwa chozi lake linatoka bila makosa?
Unataka kujua kuhusu hilo, si ndio? Sasa fanya kumuuliza dada yako, maana yeye ndio anajua kinachomliza na kwa nini chozi lake linatoka bila kosa.
Nataka kujua jambo lingine. Ilikuwaje ukamua dada yangu wakati Kavumba ndo alikuwa mume wa dada na alikuwa rafiki yake? Kuna siri gani imejificha hapa?
Koma tena, ufunge bakuli lako, acha kufuatilia mambo yangu. Wewe kazi yako ni kula, kunywa na kulala. Hauna elimu yoyote kuhusiana na masuala ya ndoa. Tena ukiendelea kufuatilia zaidi, takufyetua kichwa chako hicho. Pumbavu mkubwa. Toka! Toka! Toka hapa!
Na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoa.
Wewe najua umemwambia kila kitu Farida kuhusiana na ulichokisikia kati yangu mimi na dada yako. Sasa nisikilize. Mimi huwa sipendi mambo yangu yazungumziwe kijingajinga tena bila sababu. Nitakuja kukupasua kichwa chako wewe. Tena usichokijua, mimi ni mbaya sana, tena nina roho mbaya sana. Sasa jitahidi usiuone upande wangu wa pili.
Shemeji, mimi sijasema chochote jamani. Naomba unisamee kama nimekukwaza. Naomba unisamee sana shemeji.
Nimekukanya tena, nimekukanya. Ninachoomba mimi ukanyike. Natumaini utakuwa umenielewa.
Na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano, nipo kwenye mabano, akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo. Ndoa yangu
Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto, mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
ndoa yangu ndoa yangu
Kanisusia mtoto.
Sikilizeni niwaambie nyinyi vipisi vya wanawake msiokuwa na haya wachamba wima nyinyi. Yaani nyinyi mnafanya mpango, yani dada yenu aende akaishi na Kavumba, mnakwenda kuombaomba kule. Sasa sikilizeni, hapa nyumbani kwangu siwataki nyinyi wajinga wakubwa. Tena tokeni, sitaki kuwaona, si mmechoka kuishi na mimi. Tokeni. Pumbavu, ujinga tu. Sitaki tena hapa kumuona mtu kama nyinyi. Jinga. Na wewe naomba unisikilize, wale ndugu zako sitaki kuwaona nyumbani kwangu.
Baba, tunaomba msaada wako, walau tukaa hapa kwa muda, subiria likizo iishe, kisha twende shule, maana shemeji ametupiga sana na ametufukuza kwake, na sisi hatuna pa kwenda.
Kama mimi kanipiga kwenye bega, kaniumiza sana, mpaka mwili wote unaniuma. Sitaki hata kumuona. Chui namchukia sana.
Ukubwa dawa pia ni jalala. Hapa naishi peke yangu, hatuwezi kukaa pamoja. Sawa? Msijali, naomba mnifuate, kila kitu kitakuwa sawa. Kufukuza ndugu wa mkeo na kuwatesa, hiyo ni laana. Umewezaje kuwafukuza wakati ni ndugu wa mkeo? Ingekuwa ni wewe ndugu zako wanafukuza, ungejisikiaje? Wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Hila jambo hilo ulitenda sijalipenda. Sasa nataka hawa watoto warudi hapa nyumbani. Usije ukarudia tena kufukuza ndugu wa mkeo. Hiyo ni laana.
Nyinyi vikaragosi wa kike mmetoka hapa baada ya kuwafukuza mguu mosi mguu pili, mmekwenda kumwambia yule mzee, yaani mmekwenda kunishtaki mimi, sio? Hivi mnadhani yule mzee ana mamlaka na nyumba yangu, si ndio? Au maamuzi yangu? Sasa sikilizeni, mutakaa hapa mpaka likizo itakapokuwa imeisha na kila mtu atarudi shule, na baada ya hapo ikitokea likizo nyingine yoyote, sitaki kumuona mtu kwangu hapa. Hasa wewe, huu ni mwaka wako wa mwisho wa masomo. Utakapokuwa umehitimu masomo yako, utafute sehemu ya kuenda, na sio hapa nyumbani kwangu. Utajijua mwenyewe kama utaamua uende ukaolewe au utafute bwana wa kuishi naye, lakini sio nyumbani kwangu. Na wewe utajijua mwenyewe, sijui hata unachokisoma ni nini. Sasa isiwe kwamba mimi nimemuoa dada yenu nikaonekana nimeoa familia nzima. Wazazi wenu mimi sijawaua. Kufa kwa wazazi wenu isionekane mimi ndo nitawalea nyinyi. Sikuua wazazi wenu. Wazazi wenu wamekufa kwa ujinga wao wenyewe, kwa kutaka wao wenyewe, lakini sio mimi kwamba nimewaua ili niwalee nyie. Mnanibanabana tu na familia yangu hapa, mnapanga panga mipango isiyoeleweka. Mwanzo na mwisho kurudi hapa nyumbani kwangu tena, mkome. Ninajua mnajua kila kitu kuhusu Kavumba. Sasa huyo Kavumba alimuoa dada yenu na amemwacha talaka tatu. Maana yake kwa sheria ya dini haruhusiwi tena kumuoa. Mimi nimemuoa Fatuma. Fatuma ni mke wangu, na ninachokijua mimi katika dunia hii ni kuoa tu, wala sio kuacha. Sasa jichanganyeni.
Kwa hali inayoendelea hapa nyumbani, nipo tayari kuacha masomo yangu na siogopi kwa kufa ama kuwa hai, na sinyanyui mguu wangu hapa mpaka nihakikishe dada yangu ameachika kwa Chui.
Hata mimi sipo tayari kwenda shule mpaka dadangu hapa anatoka.
Mimi nataka kuhakikisha dada yangu anaachika pale kwa Chui.
Mjukuu wangu, mimi haya yote nayajua. Ninachokushauri uende kwa dada yako, yeye ndio mwenye mamlaka ya kudai talaka. Imeshindikana, aende kwa mashehe msikitini au amtafute yule mtu aliyemuoza. Sawa?
Dada, hivi bado natamani kukaa kwenye hii ndoa yako?
Mdogo wangu, wewe mwenyewe unaona jinsi gani ninavyopitia changamoto katika hii ndoa. Yaani hata sijui nifanyaje.
Dada, hivi unavyoniona natoka kwa mzee Marundo, na kichwa nipeleka kule ni kumweleza jinsi gani unapopata changamoto kwenye ndoa yako. Alichonishauri, ameniambia bora uende kwa wali aliyekuozesha au mashehe. Dada, mimi naomba twende kwa aliyekuozesha ili mradi uweze kuepukana na haya matatizo.
Nitaenda ila muda bado.
Dada, hebu twende.
Nimekwambia nitaenda ila muda bado.
Karibu sana ndugu yangu Bwana Kavumba. Nimefurahishwa na ujio wako leo hapa nyumbani. Sasa ndugu yangu, nilikuwa naomba unishauri nifanye nini au ni mbinu gani ambayo naweza kuitumia ili mradi niweze kumwacha huyu mwanamke, maana sijawahi kumwacha mwanamke yoyote au kumpa talaka katika maisha yangu.
Chui, unataka kuniambia umri wako na elimu yako ya madrasa haujui?
Sawa, mimi nimekuelewa. Naomba unipe muda wa kufikiria alafu nitakupa majibu.
Ufikirie? Ufikirie nini? Chui, ninachokihitaji ni kutekeleza makubaliano yetu na si vinginevyo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Naomba kesho nimpe talaka alafu wewe uje kumchukua.
Ndio maana nimekuchagua uwe rafiki yangu, msiri wangu, unayetunza siri za mambo yangu. Mimi niseme tu kwamba juu ya hili ambalo tumelifanya mimi na wewe, usimwambie mtu yoyote, iwe siri yako.
Sawa.
Kavumba, kwa nini ulifanya maamuzi bila kufikiria? Hata kama nilikuwa na makosa, kwa nini usingelifikiria kosa ndipo ufanye maamuzi juu ya kosa? Haya sasa, kwa sasa ninateseka. Utanisaidiaje? Kavumba, Kavumba, Chui hataki kuniacha kabisa. Na amesema kuhusu talaka, ndo nisahau kabisa. Na anataka nimzalie mtoto. Na cha ajabu zaidi, tangu nimefika hapa sizioni siku zangu. Vipi kama nimetoka na mimba kwako? Na vipi kama mimba itakuwa ni ya Chui? Vipi kama nikimzalia mtoto? Itakuwaje? Alo? Alo?
Madia, hivi unanichukuliaje wewe? Juzi nimekutumia pesa na ukaniambia kwamba utakuja nyumbani. Mbona hujafika nyumbani kwa wakati?
Nilikuwa na kazi. Pia nilikuwa busy, ningejigawaje?
Unajua kwamba mimi natumia pesa kiasi gani kwako?
Sikiliza Kiota, nimekwambia sasa hivi na mambo mengi. Alafu isitoshe mimi ni mtu wako. Kuna muda naweza nikaja, kuna muda siwezi kufika. Pia ukiona mimi nakuzingua, mtafute mtu mwingine. Sio lazima mimi.
Madia.
Shemeji hajaniletea malalamiko yoyote kuhusu wewe. Na wewe pia hujaniletea malalamiko yoyote kuhusu shemeji. Nilishazoea na kuja na kukuta wewe na shemeji katika amani na upendo katika ndoa yenu. Ni miezi mitatu sasa unaishi peke yako. Shemeji yuko wapi?
Kiota, wewe rafiki yangu. Sina sababu ya kuficha. Kama shemeji yako ningekuwa nimeachana naye, ulipaswa kujua na ningekujuza tu. Kama unavyosema malalamiko yangu je kuyapata na malalamiko ya mke wangu je kuyapata. Shemeji yako alikwenda nyumbani kwao kwenye msiba. Kutokea msiba alifariki mdogo wake. Basi akawa amekwenda, lakini alipofika kule kukatokea majukumu mengine ya kifamilia. Mamko akanipigia simu akaniomba akae walau miezi miwili mitatu ili kuna kazi aifanye, akimaliza basi atalitani nyumbani. Sikuwa na kipingamizi kwa sababu ni mke wangu na yule mamangu mkwe wameniomba, nikasema sawa, haina shida. Labda kosa langu sijakujuza kwamba nini kinachoendelea juu ya shemeji yako. Kwa sababu nisha kuzoea rafiki yangu, ukifika hapo mkuta shemeji yako utani utana nini, tumekula, tumeenda mishemishe hivyo. Usiwe na hofu, sijaachana na mke wangu na siwezi kuachana na mke wangu, nampenda sana katika maisha yangu.
Sawa. Vipi swala la kwenda kula leo? Tuenda kula mgawani kwa Mama Juma?
Ya, tukale kwa Mama Juma, itakuwa vizuri zaidi. Ila Mama Juma anaandaa buku.
Usijali, buku ninalo.
Utalipa?
Ya, nitalipa.
Tuzetu.
Unakwenda wapi?
Unanizuia nini? Hauna haki ya kunizuia wakati najua mwanangu mimi anaumwa na hile ni damu yangu mimi. Sasa wewe haupaswi kunizuia mimi, natakiwa kwenda kumuona mtoto.
Leo ndo unajua huyo mwanao?
Sasa sikiliza, mimi ndiyo baba huyu mtoto. Kula, kunywa, kila kitu natakiwa nihusike mimi. Huyo ni mtoto wangu. Nina haki na mamlaka ya kufanya vitu vyote vile vinavyomhusu yeye, iwe kwa maradhi, iwe kwa mavazi, lakini pia atakapofikia wakati wa kusoma. Alafu wewe ndio wanaume ambao mnawafuata wanawake wenye watoto kwa ajili ya udhaifu wao wa kulea, sio? Eti nitakulelea mwanangu. Huyo ni mtu wangu mimi na yule ni mtoto wangu mimi. Familia yangu haikuhusu. Kwa hiyo sasa sitaki ufanye huduma yoyote inayomhusu mwanangu. Vyote nitamaliza mimi kama baba yake. Alafu huyu mwanamke ni mwanamke wangu. Muda wowote nitakapohitaji kumuoa, nitamuoa nikiwa mimi kama mume wake.
No, nipo kwenye mabano.
Chui, ni kwa nini unafanya maamuzi ya kijinga kiasi hicho ya kuwafukuza ndugu zangu? Wamekukosea nini? Farida, ni kwa nini umemfukuza bila kunishirikisha? Unajua ameenda wapi? Na unajua kwa alikoenda anaenda kuishi maisha gani? Mbona hujielewe mwanaume?
Chakula changu chaliwa.
Umetoa wapi ujasiri wa kuniita mimi mjinga? Wewe unataka kujua upande wangu wa pili au sio? Umetoa wapi ujasiri wa kunipa amri mimi kwamba hapa nyumbani kwangu ni nani astahili kuishi na nani hastahili kuishi? Lakini pia umetoa wapi ujasiri wa kunipa amri mimi hapa nyumbani kwangu ni nani anastahili kuishi na nani hastahili kuishi? Hapa ni nyumbani kwangu. Funga bakuli lako. Tena ufunge bakuli lako kuishi hapa nyumbani kwangu kwa heshima na utiifu. Na hata huyo Halima akijichanganya tu nitamfukuza kama nilivyomfukuza Farida. Wewe, ila wewe sitakupa talaka. Mimi sio mjinga kama huyo Kavumba. Usinizoee. Maamuzi ya hapa nyumbani ninayo mimi.
Na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano, nipo kwenye mabano.
Babu, samahani sana kwa usumbufu juu ya ndoa yangu. Najua wewe na mume wangu Chui ni watu wa karibu sana, na ninakuchukulia kama baba yake mzazi kulingana na jinsi mnavyoishi, hivyo naomba unisamehe sana.
Mjukuu wangu, Ama mwanangu, haina haja kuniomba msamaha, haujanikosea lolote lile. Wewe zungumza chochote kile ambacho unachokijua.
Babu, mume wangu amechukua maamuzi ya kumfukuza mdogo wangu mmoja yule Farida bila hata kunishirikisha.
Kwa nini yamekuwa haya? Sio nilikuja nyumbani kwenu nikazungumza naye yakaisha. Sasa mimi kesho nakuja, usimweleze lolote lile.
Na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoa no.
Mume wangu, mbona unatoka kimya kimya? Hujaacha pesa yoyote? Na jana nimekuomba pesa ya dawa, mpaka sasa kimya.
Sikia nikwambie mwanamke, naona sasa hivi sina thamani kabisa na maisha yako. Wakati ulivyokuwa na mimba, hukuwahi hata siku moja kumzungumzia mzazi mwenzio. Lakini leo hii mtoto amekuwa, ndio unaanza sasa kumzungumzia mzazi mwenzio. Unakumbuka alichotamka jana hospitali? Sasa nenda kamwambie yeye kuhusu mtoto wake. Mimi nitafanya kuhusu wewe tu.
Mume wangu, naomba unisamehe, haikuwa dhamira yangu.
Kwa nini jana ulimwambia aje hospitali na kunifanyia fujo? Hivi uone nimedhalilika mimi mbele za watu?
Mume wangu, naomba unisamehe mimi. Hayo maneno alimwambia dadangu kuwa mtoto anaumwa.
Hivyo basi wafate hao hao dada yako na mwanaume wako.
Ndoa yangu,
Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto, mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
ndoa yangu, ndoa yangu,
Kanisusia mtoto,
Dada, naomba mwambie mdogo wako ajue jinsi gani ya kuishi na watu. Pesa zangu anakula, kila anachohitaji kwangu nampa. Naomba kaa naye chini mdogo wako, umweleze kuwa nilikuja. Akiendelea na tabia hii, kitachokuja kumkuta sio kwangu tu, kwa mwanaume yote mpambanaji, asije akanilaumu.
Shemeji, kama una kumbukumbu vizuri, nilimchukua mdogo wako ana mimba miezi 3. Nikakubaliana na yote. Nitakaa naye na nikakubaliana kukaa naye, nikadharaulika mimi na ndugu zangu kwa ajili yake. Sikujali yote kwa sababu ni ya upendo tu na kumjali yeye thamani yake. Lakini leo hii mdogo wako anijali, anajichukulia tu maamuzi yake mwenyewe binafsi. Anatoka anishirikishi, aniagi, anaamua anapoenda yeye. Ukimuuliza, oh, nimeenda kwa mzazi mwenzangu. Hilo swala shemeji mimi linaniuma, linaniuma sana. Kwa hiyo shemeji, nakuomba kaa na mdogo wako vizuri, mwambie mimi nina moyo wa nyama ambao unaliwa na maumivu, sina moyo wa chuma ambao unaliwa na kutu. Nakuomba shemeji, kalifanyie kazi hilo kitu.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Yule mimi ni mdogo wangu, nitakaa naye chini na nitamweleza na kila kitu kitaenda sawa, hata usijali.
Nashukuru shemeji.
Haya sawa, mi acha niende, nikutakie kila la heri huko nyumbani kwako.
Mume wangu, kwa nini umekwenda kumwambia hayo maneno dada yangu jamani? Kwa nini tusiamalize sisi wenyewe tu mume wangu?
Kaa kimya kabisa, sitaki kuchanganywa na wewe. Yaani nimelea mimba kuanzia miezi 3 mpaka sasa. Hauoni thamani yangu kweli? Naomba ukae kimya kabisa. Na dada yako alikwambia mengi, hukuwa muelewa. Tatizo lako unapenda maisha papala papala na tamaa.
ndoa yangu,
kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto, mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
ndoa yangu, ndoa yangu.
Kanisusia mtoto.
Shemeji, nimekuita hapa, najua kama umeoa na una mke wa ndoa kabisa, Lakini mdogo wangu ulimpa mimba na ulimtelekeza na mimba ya miezi 3, mpaka sasa hivi hana mtoto. Nilichokuwa nahitaji kuelewa kwamba naipenda sana familia yangu tena sana. Mpaka sasa hivi shemeji, umeafikiana vipi ama unawaza nini kuhusu mdogo wangu na mtoto wake? Maana sasa hivi zimekuwa fujo nyingi na bilinge bilinge kila wakati. Unamtishia kuwa unamtaka mtoto pamoja na yule mume wake ambaye anaishi naye.
Shemeji, kwanza mimi nashukuru sana kwa sababu ya hekima zako ulizozitumia kuniita mimi hapa na kuongea maneno hayo. Shemeji,
Shida nyingi changamoto,
mdogo wako hana subra, tena hana subra kabisa, kwa sababu mimi nilimwambia asubirie na awe mvumilivu juu ya jambo hili, kuna jambo nalimaliza, lakini yeye hakutaka kunielewa. Hilo jambo ndio likafanya kati yangu mimi na yeye tukakhtalifiana, tukagombana, na ndio maana mpaka leo naonekana mimi sina akili kwa sababu yake. Sasa kama ataweza, aendelee kunipa muda mpaka pale mimi nitakapokuwa kuna jambo kidogo nalirekebisha, likifanikiwa hilo jambo, nikimaliza tu kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Vidonda na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano nipo kwenye mabano, akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo.
Natumaini utakuwa umenielewa.
Ndoa yangu,
kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto, mara baridi mara joto, ya Rabbi
ndoa yangu,
Kichwa changu hakiko sawa kabisa, huwezi amini.
yangu roho. Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto,
Nimeachika tena kwa taraka tatu. Na tangia tumeachana na mume wangu nina wiki 2 sasa.
mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
Mume wangu alifanya uchunguzi juu ya kosa langu na akagundua sikuwa na kosa lolote. Hivyo nakutaka kuniomba msamaha ili turudiane. Lakini kwa sheria dini yetu hairuhusu kabisa mwanaume aliyokuacha taraka tatu akuoe tena. Hivyo akaniomba nisiende kuolewa mbali, na akaniomba niolewe na rafiki yake Chui ndani ya mwezi mmoja, kisha aniache taraka tatu nirudi kwa mume wangu.
Lakini Kavumba na Chui si ni marafiki? Itakuwaje kama Chui akikataa kukuacha? Huenda likawa lina faida au hasara. Sidhani kama Chui atakubali akuoe alafu akuache ghafla.
Nampenda sana mume wangu na akaniahidi nikiachana na Chui tutaondoka, tutaenda kuishi mbali kabisa na hapo.
Kama ni hivyo basi sawa.
Mabano akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo. Ndoa yangu,
Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto, mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
ndoa yangu, ndoa yangu.
Kanisusia,
Chui,
Ndio.
wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, tena sana. Shida yako shida yangu, na mambo mengi sana mimi tumefanya mazuri, lakini kwa hili umeteleza ndugu yangu. Yaani umekuwa na matendo ya ajabu ajabu kiasi kwamba nashindwa kukufahamu. Huyu ni Chui yule ambaye mimi nimemzoea. Umri unaenda, umemtelekeza mtoto na mwanamke yule, sijui kwa nini hivi haulioni hilo? Halafu unakaa chini na kutengeneza ndoa ya mkataba na rafiki yako, eh? Yule sio mke wako, yule ni mke wa mtu. Yaani naomba ubadilike ndugu yangu, tumeelewana?
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kufanya hivyo.
Ndoa yangu,
kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto.
ndoa
Dia, mimi ni dada yako. Unavyoongea na mimi, hakikisha unaangalia maneno unakuwa unayatumia. Kama mwanaume haumpendi na hauna hisia naye, hakikisha sio unakula pesa zake Kwa maana ubaya, hata kama yeye hata kufanyia ubaya, lakini siku zote ubaya huwa unajipika, unajitengeneza na mwisho wa siku unarudi. Kuwa makini na maisha yako. Na tena sitaki uniletee wanaume wako hapa. Kama unafanya ujinga wako, fanya huko huko. Ukipigwa, ukipelekwa polisi, ukifa, mimi sijui. Unanielewa?
Umemaliza?
Nini?
Kwani mtu akielewa mpaka aseme ndio nimekuelewa?
Oho, umekuwa sasa.
Mimi ni mtu mzima, kwani unajua leo.
Ah?
Ndoa ndoano lipo kwenye mabano, akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo. Ndoa yangu
Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto, mara baridi mara joto, ya Rabi yangu roho.
ndoa yangu, ndoa yangu,
Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto,
ndoa yangu,
mara baridi